Mitaa katika mamlaka za miji, tangazo la serikali namba 574 la tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024. Msimamizi wa uchaguzi amepewa mamlaka ya kutoa maelekezo kuhusu uchaguzi. Okay. Kwa lengo la kuhakikisha kuwa taratibu zote zinafuatwa na kwamba wapiga kura pamoja na wagombea wanapata taarifa zote zinazohitajika kwa wakati. Maelekezo hayo yanafafanua hatua zitakazoongoza mchakato wa uchaguzi kuanzia uandikishaji wa wapiga kura, uchukuaji na urejeshaji wa fomu za kugombea, uteuzi wa wagombea na tarehe ya siku ya uchaguzi. Maelekezo haya yanalenga kutoa mwongozo ili kuhakikisha uchaguzi unafanyika kwa uwazi, haki na usawa na kwa kuzingatia sheria na taratibu zilizowekwa kama ifuatavyo. A. Tarehe ya uchaguzi. Kwa mujibu wa tangazo la uchaguzi lililotolewa kwa kuzingatia kanuni ya 4 ya kanuni za uchaguzi wa viongozi wa mamlaka za serikali za mitaa, tangazo la serikali namba 574 la tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, uchaguzi utafanyika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka 2024. B. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. B. Muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 11 GN namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, zoezi la uandikishaji wa wapiga kura muda na sehemu ya kuandikisha wapiga kura. Zoezi la uandikishaji wa wapiga kura litafanyika tarehe 11 hadi tarehe 20 Oktoba katika vituo vilivyopangwa. Che. Muda na mahali pa kufanyia uchaguzi. Kwa mujibu wa kanuni ya 31 GN namba 574 ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, uchaguzi wa mwenyekiti wa mtaa na wajumbe wa kamati ya mtaa utafanyika kwenye vituo vile vile vilivyotumika katika uandikishaji wa wapiga kura. D. Wito wa wakazi wenye sifa za kupiga kura. Kwa mujibu wa kanuni ya 13 GN namba 574 ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, wakazi wote wenye umri wa miaka 18 au zaidi na waliokidhi masharti ya kisheria wanahimizwa kushiriki katika uchaguzi huu. E. Wito kwa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 GN namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024, wakazi wenye umri wa miaka 21 au zaidi wanaotaka kugombea nafasi za mwenyekiti wa mtaa na mjumbe wa kamati ya mtaa wanahimizwa kuchukua fomu za kugombea katika ofisi ya msimamizi msaidizi wa uchaguzi. F. Kuchukua na kurudisha Fomu. Kwa mujibu wa kanuni namba 17 GN namba 574 ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 mwaka 2024, fomu za kugombea zitatolewa na kutakiwa kurudishwa kuanzia tarehe 1 hadi tarehe 7 Novemba 2024 kwa msimamizi msaidizi wa uchaguzi. G. Uteuzi wa wagombea. Kwa mujibu wa kanuni namba 18 GN namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 mwaka 2024, uteuzi wa wagombea utafanyika tarehe 8 Novemba ya mwaka 2024. Kanuni namba 23 GN namba 574 ya tarehe 12 ya mwezi wa 7 ya mwaka 2024, muda wa kuweka pingamizi kuhusu uteuzi wa wagombea ni kuanzia tarehe 8 hadi tarehe 9 Novemba 2024 na uamuzi wa pingamizi utatolewa tarehe 8 hadi 10 Novemba 2024. Rufaa dhidi ya uamuzi kuhusu pingamizi la uteuzi. Kwa mujibu wa kanuni namba 23 sehemu ya 3 GN namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, rufaa zitapokelewa kuanzia tarehe 10 na 13 Novemba 2024 na uamuzi wa kamati ya rufaa utatolewa tarehe 10 na 13 Novemba 2024. Kampeni za uchaguzi. Ndugu viongozi, kwa mujibu wa kanuni namba 27 ya GN yetu namba 574 ya tarehe 12 mwezi wa 7 2024, kampeni za uchaguzi zitaanza tarehe 20 hadi tarehe 26 Novemba 2024. Kampeni hizi zitafanyika kuanzia saa 2 kamili asubuhi hadi saa 12 kamili jioni. Ninatoa wito kwa wananchi wote wenye sifa kushiriki kikamilifu katika mchakato huu wa uchaguzi, kuanzia hatua ya kujiandikisha kwenye orodha ya wapiga kura. Kujiandikisha katika orodha ya wapiga kura ni hatua muhimu inayompa kila na mwananchi mwenye sifa haki ya kisheria kushiriki uchaguzi kama mpiga kura au mgombea. Ndugu viongozi, wazee maarufu na wote ambao mmealikwa na wananchi, tunao wajibu wa kwenda kuhamasisha watu waweze kujiandikisha. Kujiandikisha ndio sifa inayompa mtu nafasi ya kupiga kura. Hivyo wananchi wanahimizwa kujitokeza kwa wingi kujiandikisha ili kutumia haki yao ya kupiga kura au kugombea nafasi za uongozi. Nafasi zitakazogombewa katika uchaguzi huu, moja ni mwenyekiti wa mtaa na mbili ni wajumbe wa kamati ya mtaa. Hivyo wananchi wenye sifa wanahimizwa kuchukua na kurudisha fomu za kugombea nafasi hizo.
Kwa tarehe zilizoainishwa katika maelezo ambayo nimeyatoa, ushiriki wa wananchi wengi katika kugombea nafasi hizi ni muhimu katika kukuza demokrasia na kuhakikisha upatikanaji wa viongozi bora kwa maendeleo ya taifa letu. Mwisho, niwahamasishe wananchi wa halmashauri ya mji Kibaha kujitokeza kwa wingi siku ya uandikishaji wa wapiga kura na siku ya uchaguzi ambao ni Jumatano ya tarehe 27 Novemba 2024 ili kuchagua viongozi bora watakaoongoza. Tangazo hili limetolewa leo tarehe 26 mwezi wa 9 2024 na Dr. Rogers Jacobo Shemulekwa, msimamizi wa uchaguzi halmashauri ya